Hii bwana Harmonize ka trend sana.
I've seen on the social media a lot of people that have been talking about my hairstyle and be like, yo, Harmonize, this is not cool to you. You look so handsome with the black hair, low cut. I'm gonna tell you this, right? This like a symbol for loyalty to me because since I got this long hair, blonde one, cute, makes me look so bad boy. I never been in a situation with anybody, you feel me? Like, I've never been in a situation. So it's like a symbol for loyalty to me, you understand? Means I'm ready to give it all, start new with you, you understand? So what if it's you? I'm gonna start it with you again.
One thing about Harmonize, Harmonize amelijua game totally. Anajua. Yaani sasa Harmonize anajua namna ya kudu. Ukitaka kuwini kwenye hii game, game ya muziki yoyote ile, kwanza make the headline. Tengeneza headline, uandikwe, uzungumziwe. Hiyo step number one. Yaani fanya namna watu wa kuzungumzia wherever, uwe na muziki usiwe na muziki, zungumziwa. Watu wanataka kuzungumza kuhusu wewe. Ukisha kuwa na hiyo power, yani wewe watu wana uwezo wa kutengeneza story kuhusu wewe, hapo kwanza pumua. Mimi nazungumza fact, ukweli. Ukiniamsha mimi saa 9 usiku, ukiniambia nani msanii bora, nani mwandishi bora, jina la kwanza ni Konde Boy. Yaani siongee kwa ajili ya kumpaka Harmonize. Mimi even hata karibu na Harmonize sina. Mtu wa kwanza Harmonize, Konde Boy. First of all, mengine yatakuja. So, nini nataka kusema? Harmonize ameshaijua game ya Bongo Flava nataka nini. Yaani Harmonize anaweza katrend Jumatatu mpaka Jumapili au Jumatatu mpaka Jumatatu tena kwa story tofauti tofauti, na mtamzungumzia tu. Ndo kwanza Harmonize kaweni hapo. Yaani Harmonize anaweza katengeneza story wiki nzima ni yeye anazungumziwa. Huna namna ya kumwepuka bro. Yaani kwanza wewe mwenyewe unaweza ukashangaa kapita wiki Harmonize hajafanya jambo, unajiuliza Harmonize yupo kweli? Yaani kwanza wewe mwenyewe unapata mshangao, Harmonize yupo? Mbona kimya? Yaani maana yake ni kwamba kwanza ameshajua game inataka nini. Harmonize anatengeneza attention, ana album inakuja. I know that. Album yake inakuja. Ndio maana anajeuri. Nyinyi mnazungumza Harmonize ana matukio mengi hivi, mimi nishazungumza sana kwenye recap. Of course Harmonize matukio mengi amezidisha kuliko muziki. Yeye anaandaa album yake ambaye anajua litaisha tu. Yaani yeye alipo anasema nyie yataisha tu. Kwanza amejua nini game inataka. Anajua namna ya kutengeneza attention kwa ajili ya album. Anajua namna ya kumake headlines. Anajua namna ya kutengeneza attention kwenye game ya Bongo Flava. Bro, jamaa hajatoa wimbo mkali mkali hapa, lakini mwamba anaweza kateka game. 2024 tunasema kama loser kwa Harmonize, lakini mwamba ka trend. Bro, yani kwanza tumnyoshe mkono, tumpe tu hongera zake. Hilo la kwanza. Huna wimbo wowote ambao unafanya vizuri, lakini mwamba anakamata game kwa matukio tukio tu. Bro, ogopa hicho. Wasanii wengi sana wanaitaka hiyo nafasi, watawezaje? Mimi nawapa mfano huu hapa. Mnaona lifestyle ya Jux. Jux anataka kuoa, Jux yuko na mwanamke kutoka Nigeria. Yaani ni kama watu hawampi sikio. I don't know. Yaani Jux anatengeneza story content kweli. Story kweli. Yaani unaona kabisa watu kama hawaoni hivi. I don't know why. Hiyo ndo luck kwenye game. Bado kuna misingi hujaitengeneza. So, nini nataka kusema? Light hiyo nafasi alionayo Jux angekuwa nayo Harmonize, bro, Afrika nzima ingechoka. Una mwanamke anatoka Nigeria ni star. Anatoka Nigeria star. Yaani nawaza tu Harmonize atakapoenda kugaragaza huko Lagos. Nawaza tu. Bro, Harmonize yuko tofauti sana. Tungepigiwa PR na Harmonize, Afrika nzima ingenyosha mikono. Juzi tu kaonekana na mwanamke si Rwanda si Uganda, bro. Headline huko kwao Rwanda huko Uganda I think. Kumbe alikuwa na shoot tu video. Mimi nataka kusema power ya Harmonize kwenye hii game nao ni kubwa sana. Hicho ndio kitu ambacho nataka kusema. Kila kitu kina faida na hasara. Faida yake hivi vitu inaonyesha power yake kwenye hii game ni kubwa. Harmonize ana power. Now tunazungumza Harmonize has a power. Yaani Harmonize unaweza ukatengeneza tukio lako, yeye anaweza akakuvurugia tukio.
Utaandaa jambo lako, yeye ana power sasa hivi ya kukuvurugia hata hicho unachofanya. Yaani yupo level ambayo ana uwezo wa kufanya chochote na yeye akatrend kuliko hata wewe. Hasara zake ni nini? Ndo kwenye mziki. Ufanye kazi. Watu wanakuona kama hufanyi chochote. Kwenye mziki unapotea. Kwenye mziki unashuka. Itakwimu ki numbers. Numbers zina drop. Ushanielewa? Hiyo ndio hasara yake. Kwa sababu unavipa airtime vitu ambavyo sio mziki, which is vina faida kibiashara. Showbiz faida yake kwa msanii ni kubwa sana. Kubwa sana. Lakini mimi najua Harmonize vyote anatengeneza hivi, album inakuja. Na we all know Harmonize ni best kwenye uandishi, best kwenye melody, best for everything. Mimi sina doubt na Konde kabisa. Hiyo sina doubt. Baadhi vitu tu akivipunguza Harmonize, yeah, bro, tutakuwa tunapiga stories zingine kabisa kuhusu yule jamaa. Baadhi ya vitu akivitoa tu. Juzi kuonekana na Malaika, just angalia tu. Naona nakwambia Harmonize power yake ni kubwa sana. Angalia tension anavyo make Malaika, kumbe wanafanya video na Mario, but just see attention. Watu wanazungumziaje? Kanunua gari, just see attention. Sio kafanya nini Kajala, just see attention. Hivyo vyote bro ni showbiz kwenye biashara ya muziki. Vinamata sana kwa msanii. Wasanii wengi wanatamani sana kuwa hivi. Ndio maana nawaambieni hakuna msanii hataki kutrend bro. Hayupo kwenye hii dunia. Wanatamani hii nafasi. Wana mambo na trend tu. Wanaitamani, wanaipataje? Hiyo inatengenezwa, haiji hivi hivi. Unajisacrifice kwenye baadhi ya vitu. Sacrifices za Harmonize ambazo zimetokea nyuma, faida yake ndio hii kwenye showbiz. Nao Harmonize anakamata anavyotaka, yani anafanya anavyotaka yani. Big shout out sana my brother Harmonize. Mimi najua album inakuja, ndio maana sijazungumzia niseme Harmonize kazidisha hivi. So I know big project is coming. I know album inakuja. Big shout out sana. Umejua namna ya kulikamata game, unajua game linataka nini. Mimi sina doubt na hicho. Yaani wewe unajua kazi ya game inataka nini. Kwenye showbiz East Africa Harmonize namba 1. Showbiz kutengeneza headlines mitandaoni, kwenye blogs, everywhere, Harmonize number 1 kwenye currently sasa hivi East Africa. Kibiashara Harmonize yuko kwenye market hata kama hana muziki. Mimi nimezungumza Harmonize hana wimbo lakini yupo kwenye market, sio kitu rahisi. Maanake Harmonize yuko kwenye spotlight, yupo kwenye biashara. Anang'aa hivi kwenye kama dhahabu imewekwa hivi. Anang'aa hivi kwenye biashara. Hiyo ni kitu ambacho sio, not for everyone bro. Not for everyone. Hakuna msanii hataki hii nafasi. Mimi najua album ya Harmonize it will be shock you. Itakuja kushock. I know this guy. Ana hasira mno. Harmonize najua hasira yake ni kubwa. Tunaisubiri. Umetengeneza status yako, umeset level yako ambayo unajua standard ambayo yako. Tunahitaji tukuone mbali 2025. Tunataka tukuone mbali 2025. You can bro. Yani wewe unaweza. Yani mimi I don't know. Yani mimi kuna mtu naona potential yake kwenye game nikiona naichezea naumia. You can bro. Yani wewe unaweza. You have the power. You have everything bro. Yani wewe una kila kitu bro. Ni wewe tu kuswitch. Yani wewe kimataifa njia ni nyeupe mno. Yani wewe ni kuswitch tu. Chui. Hatupo nao tena. Big shout out. Mimi nasubiri pro album. Just waiting for your album. Bana, leo hii ndio ilikuwa ni recap yetu na Mando. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samira. I think tukutane Jumatano, tutakuwa na story nyingi za kuzungumza.